Habari yako mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea. Karibu katika taarifa ambapo nitakujuza taarifa mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya nchi yetu. Leo katika taarifa nina taarifa mbili hapa. Kuna taarifa inayotoka ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, lakini ndani ya bara hili hili la Afrika. Taarifa kwanza inasema Polisi Tanzania yakana madai ya kumpeleleza Tundu Lissu. Na taarifa pili inasema raia wa Burundi waliotaka kujiunga na al-Shabab wamekamatwa. Naomba tuwe pamoja ili kupata taarifa hizo. Polisi yakana madai ya kumpeleleza Tundu Lissu. Jeshi la polisi nchini Tanzania limepinga ripoti zilizokuwa zikisambaa katika vyombo vya habari zikidai kwamba afisa wake mmoja yupo mjini Nairobi kumpeleleza Tundu Lissu. Mbunge huyo alipigwa risasi karibu na nyumbani kwake mjini Dodoma tarehe 7 mwezi Septemba na watu wasiojulikana. Anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi ambako alisafirishwa kwa matibabu maalum. Hata hivyo, kulingana na msemaji wa polisi Barnabas Mwakalukwa, ripoti kwamba jeshi la polisi lilituma afisa wake ili kumchunguza wakili huyo ni ya uongo. Alisema kuwa ni uongo kwamba afisa aliyetajwa alikuwa yuko Nairobi na kwamba alikuwa mjini humo kuendelea na mafunzo yaliyoanza Septemba 4 na kukamilika Septemba 8. Afisa huyo tayari amerudi nyumbani Tanzania. Naam, hiyo ni habari ndani ya nchi yetu Tanzania. Kuna habari inayosema raia wa Burundi waliotaka kujiunga na al-Shabab wakamatwa. Polisi nchini Kenya wamewakamata watu wanne wanaoaminika kuwa raia wa Burundi ambao walikuwa wakielekea Somalia kujiunga na kundi la al-Shabab. Maafisa wa ujasusi walikuwa wakiwafuatilia washukiwa hao baada ya kupata habari kuhusu mipango yao, kulingana na msemaji wa polisi George Kinoti. Ameongezea kwamba washukiwa wanne walikamatwa katika kizuizi cha polisi mjini Isiolo, takriban kilomita 350 kaskazini mwa mji mkuu wa Nairobi, wakielekea katika mji wa mpakani wa Mandera. Maafisa wa polisi pia wanasema wanne hao waliingia nchini Kenya kama watalii kupitia visa huru ya ushirikiano kati ya Burundi na Kenya. Maafisa katika ubalozi wa Burundi mjini Nairobi wanasema kuwa watatoa taarifa kamili kuhusu kukamatwa huko baada ya kushauriana na mamlaka ya Kenya. Mnamo mwezi Januari mwaka huu, raia mwingine wa kigeni ambaye alikuwa Mtanzania alikamatwa mjini Mandera akijaribu kuvuka na kuingia Somalia kwa lengo la kujiunga na kundi hilo la al-Shabab. Naam, hiyo ni habari kutoka nchini Kenya ikiwa inawahusisha vijana kutoka nchini Burundi waliotaka kujiunga na kikundi cha al-Shabab. Asante sana kwa kuwa nami katika taarifa. Naomba usisahau kusubscribe na vile vile kutufollow katika akaunti ya Twitter kwa jina hili hili la Peace TV Songea, vile vile katika Facebook page yetu Peace TV Songea. Bye bye.